Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku njema tunayotafakari tena siku ya leo itokayo katika kitabu kile cha Isaya sura ya 31 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada. Ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada, na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Bwana anasema na wale ambao mioyo yao imegeuka inatazama vitu. Kuna kitu kimoja tunapaswa tukifahamu, kuwa na mali si dhambi. Tena Mungu anatuwazia yaliyo mema na ni mbaraka wetu. Tazama alivyombariki Ibrahimu, lakini amekuwa na ahadi nyingi za baraka kwetu. Na kanuni yake Mungu ni kubariki, maana aliwabariki pale mwanzo kabisa, akawabarikia katika Mwanzo sura ile ya kwanza, katika uumbaji aliwabariki Adam na Hawa ili waweze kuishi katika utele. Baraka za Mungu huwa zinagusa kila eneo na watu wanakuwa na utele ndani yao. Swali linakuja, tunapokosa utele unaotokana na baraka zinazotokana na Mungu, tatizo linakuwa ni nini? Kwa sababu tunaona kwamba kama Mungu sasa hivi kuna watu wamefikiri ya kwamba, ama niseme kwamba wana injili ambayo ni potofu. Mimi naiita potofu kwa sababu hatutakiwi kuhubiri injili ya mafanikio, prosperity gospel. Lakini baraka za Mungu kukaa ndani yetu ni kanuni zake. Hiyo ni kanuni yake. Alimbariki Ibrahimu, alisema naye kwamba toka huko nenda, nitakubariki. Alafu mbaya zaidi akasema, na wale watakao kubariki nitawabariki. Kwa manake ni kwamba utele ameuweka ndani ya Ibrahimu, na yule ambaye atakayembariki Ibrahimu, yani kwa kumuona tu Ibrahimu kusema wow, umebarikiwa, kutoka kwenye kilindi cha moyo wake kwamba hakuna hila, hakuna unafiki, na yeye atabarikiwa. Yani mtu anayefurahia baraka za mtu mwingine, na yeye huingia ndani ya kisima hicho hicho na akachotewa maji na Mungu, anabarikiwa. Shida tulio nayo, tuna dhambi za sirini zisizoonekana kwa macho ya damu na nyama, hata kuelezeka, zilizojificha, ambazo unashangaa. Ndio unasema jamani, mama anateseka, ana roho nzuri yani, lakini Bwana hata sijui ni nini kinachomtafuna. Kinamtafuna kilicho ndani. Nje anacheka na wewe, anakuambia ah, hubarikiwe jamani, yani nambariki Mungu kwa ajili yako. Kumbe ndani moyo unauma. Sasa huyu mtu ambaye tayari kuna mgawanyiko ndani yake, Mungu hawezi kuamuru baraka zikafika kwake. Sasa kinachotakiwa ni moyo. Ndio sasa tunaangalia hapa, anasema kwamba ole wao wanaoteremka kwenda Misri wapate msaada. Wengi tumefikia hatua ya kuteremka Misri. Kuna teremka Misri kwa sababu gani? Kwa sababu ya maumivu yanayokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu juu ya rafiki yake, juu ya ndugu yake, katika baraka alizobarikiwa, mafanikio aliyoyapata, ustawi anaoishi kwayo. Wewe sasa ama mimi nateremka Misri. Kuteremka Misri ni kwamba naanza kuingia kwenye njia zisizofaa ili na mimi niweze kupata. Nikishaingia katika njia zisizofaa, kwa sababu nimekuona wewe, kwa sababu nasema kwa nje kwamba oh, ubarikiwe, yani jamani, mimi nambariki Mungu. Ni afadhali tukiwa na mtu kama wewe, angalau na sisi tuwaponea hapo hapo. Kumbe ndani unasema natamani hivi vyote viondoke, alafu nashuka Misri sasa.
Naenda kutafuta namna gani ya kushindana na wewe. Nitaingia kule, natumainia mafarasi, natumainia wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Naenda kufata watu ambao wana uwezo ili niweze kupata kitu cha kuja kushindana na wewe. Ndugu yangu, unachimba kaburi lako mwenyewe. Napashwa kumwangalia mtakatifu wa Israeli. Napashwa kumtafuta Bwana. Alisema nitafuteni maadamu napatikana. Sasa swala la mimi kushuka Misri na kwenda kutafuta vya Misri ili niweze kuja kushindana na wewe, ina maana nimeshakosea. Nimeshakosea. Sasa tafakari yetu ya leo iko katika kile kilichojificha kwenye kilindi cha moyo wako. Unapomuona mtu mwingine amefanikiwa, hii nataka useme wazi na Mungu wako, usimfiche. Ingia ndani ya kilindi cha moyo wako, alafu uone mtu mwingine anapofanikiwa, hasa yule unayemjua, sio kwa wale ambao usiowajua, maanake wale saa ingine nakuwa hata hahusiki, lakini kwa yule ambaye unayemjua, kwa yule ambaye labda mmekuwa naye karibu, kwa hiyo Mungu amemuinua, kwa yule ambaye hukudhania, kwa hiyo Mungu amemuinua. Kwa hivyo, kwa wale ambao mnaozunguka pamoja, maisha yenu yako kwenye mzunguko wa kujuana, alafu ghafla ama amepata wasichana mlikuwa mko pamoja, alafu mnaona mwenzenu huyo akapata mchumba anaolewa. Yaani ndio anasema jamani, nyinyi ndio mtakuwa ma best girl wangu. Wewe ni best girl pale mnarukaruka kwenye harusi, lakini ndani korosho. Korosho. Moyo unauma, mwenzako anaolewa. Mwanza fitina, mwanza kumsengenya, mwashuka Misri. Ukitumainia ya kwamba unajifariji kwamba ukisema umeondoa ile, umejipalia mkaa, umejifungia mlango. Ingia kwenye baraka zake na wewe ubarikiwe. Mungu alisema kwa Ibrahimu, watakaokubariki nitawabariki, watakaokulaani nitawalaani. Moyo wako unalaani na ndicho utakachokipata. Ndio maana unapomsikilia mwenzako uchungu, we hupati. Unahangaika, hupati. Tunatakiwa kutafakari mioyo yetu. Na sisi sio kila mtu anayekuja kucheka na wewe kukuambia jamani ubarikiwe, yaani jamani nimebarikiwa, na wewe ukafikiri anasema na wewe sahihi. Wewe laana yake kwako, mashindano yake kwako hayatakudhuru. Kwa sababu kuna msemo mimi ninaosema, mpaka mtu aingie kukuonea wivu, mpaka mtu aingie kushindana na wewe, tayari ameshashindwa. Huyo mtu sihitaji kupigana naye mimi. Sihitaji hata kugeuka. Kwanza mimi nikigeuka nyuma nitakujikwaa mbele. Safari yangu inaweza ikaangukia hapo. Kwa hiyo mtu ambaye anayeshindana na wewe achana naye, maana hata siku moja hata kupata, kwa sababu ameshafeli tayari. Tafakari yako ya leo ni kufocus mbele. Na wewe kama ulikuwa ni mtu ambaye unawaonea wengine wivu mpaka unaingia kwenye kuwasengenya na kuwazushia na kuwafitini, unaingia katikati yake na mahali ambapo alikuwa anapata pesa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, ghafla Mungu akambariki akawa amepata kampuni moja kwenye nchi fulani, akawa ananunua, kuna vifaa material zilikuwa zinatakiwa katika nchi yao, kwa hiyo akawa anachukua, anakwenda anachukua kule anapeleka. Kwa ghafla kipindi cha mwaka mmoja tu akawa mtu mwingine. Sasa wale wa marafiki zake waliokuwa karibu yake wakaumia, lakini ni marafiki zake. Wakaumia, lakini ni waumini wenzake. Wanaumia, lakini wanacheka naye. Wakaenda wakachunguza mpaka wakajua ni wapi kule wanapata ile mali. Ile faida ambayo yule mama alikuwa anaitengeneza, wao wakaikata nusu. Wakasema tupate faida kidogo lakini tumuondolee. Wakaenda kwenye ile kampuni ambayo alikuwa ana supply. Wakapeleka fitina. Wakapeleka fitina, walikuwa watatu. Wakapeleka fitina. Ile fitina waliopeleka, wakasema sisi tutakuuzia mali hiyo hiyo kwa nusu bei. Sasa Mhindi yeye anataka faida.
Akaona, kumbe yule ananigonga, kumbe yule anafanya hivi, sitampa tena biashara. Kumbe hawa watu ni wabaya, wameshuka Misri. Wakampa biashara. Basi wakaanza kufanya ile biashara. Wakafanya ile biashara. Yule mama alipokuja kugundua akaumia moyo, alikuwa ameokoka, akatetereka. Lakini baadaye akapata watu wakamfariji, akaamua kutulia, akatulia tu. Baadaye wale watu, siku hiyo hiyo mmoja yuko kanisani ndo amepangwa, sijui ndo anahubiri pale mbele, yule mama yuko hapo nyuma amekaa. Bwana akasema naye yule baba, tengeneza, tengeneza. Akamwomba yule mama msamaha pale. Yule mama akasema nilishawasamehe. Na ile kazi ikafa, hawakuendelea na wakafilisika, wengine wakafa kifo cha kimwili. Yaani jamani, ukiteremka Misri kwa ajili ya mtu mwingine utashuka zaidi ya Misri, utashuka sana. Kwa hiyo lazima tutafakari, moyo wangu unasikiaje? Nataka leo penya kwenye moyo tena, uangalie tafakari yako ya leo. Ninapoona mtu rafiki yangu aliye karibu yangu, jirani yangu, ndugu yangu, muumini mwenzangu, mtumishi mwenzangu anapofanikiwa, moyo wangu unasikiaje? Kama unasikia kuna kakitu kanaumia kidogo, mwambie Bwana akurehemu. Bwana Yesu tusaidie, alafu mwambie akusaidie. Bwana Yesu, neema yako iwe pamoja nasi, ili neema yake iweze kuwa pamoja nawe na usije ukaangamia, maanake haitafika mbali, utakwama. Bwana atusaidie. Bwana Yesu, ajiweka wakfu mikononi mwako, ukatusaidie kusimama kupitia Roho yako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.